Kanuni ya pili ambayo kwamba itakufanya wewe uondoke na matukio yaliyokuwa chanya, matukio mazuri baada ya Ramadhani, baada ya kuufurahia mwezi huo kukuingilia, ukapongezana na wenzio na ukasikia raha kwamba umeingiliwa na mwezi mtukufu. Kanuni ya pili, alistidad kwa huo mwezi wenyewe, kujiandaa na huo mwezi wenyewe. Wurudul imdadi bihasabi listidadi, Mwenyezi Mungu kukupa wewe nguvu ya kutenda mazuri katika mwezi wa Ramadhani. Unapewa hayo utende mazuri kwa mujibu wa vile ulivyojiandaa kuupokea ule mwezi wa Ramadhani, yani ulivyojiandaa kuupokea ndio kadri ya Mwenyezi Mungu atapokupa imdadi zake, nguvu kutenda mazuri. Wa shuruqul anwar, na kupata nuru zilizokuwemo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ala hasabi safai asrar, kadri vile moyo wako unavyokuwa msafi na kujiandaa kuupokea mwezi huu wa Ramadhani, ukajisafisha kutokamana na makando kando, ndio shuruqul anwar, nuru itakavyochomoza kwenye moyo wako. Kwa ili upate madad, upate nguvu ya kutenda mazuri, angalia istidadi yako, umejiandaa kiasi gani. Ili upate nuru ya mwezi wa Ramadhani, angalia safaul asrar, moyo wako umekuwa msafi kiasi gani. Sasa miongoni mwa maandalizi ambayo kwamba unatakiwa ujiandalie nayo na mwezi huu wa Ramadhani ni kuhakikisha tangu sasa hivi unatangaza tauba ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.